Mpenzi mtazamaji, hivi sasa tutaelekea upande wa pili ambapo tutampata Mainman Rio pale ambapo tutapata kwa njia mubashara aweze kutueleza mengi zaidi. Mainman Rio. Mainman Rio, sijui kama unanipata.
Yes, nakupata tena sana, nakupata tena sana. Kadra pale. Niko maeneo ya Bombolulu hapa maeneo ya Mo Radio. Kunaletwa tamasha moja safi sana in conjunction with EABL. Vile vile nikaamua nitangamane na wasikilizaji kadha wa kadha watupatie mambo halisi vile atakavyokuwa siku hiyo. Baba, karibu sana.
Naam. Asante.
Unaitwa nani baba?
Mimi naitwa Yuge Bwize kutoka Mo Radio.
Aha. Alright. Inasemekana kwamba hii weekend kutakuwa na nini vile?
Yes, hii weekend, hata si weekend, kabla weekend ingie, tutakuwa tunakinukisha sana.
Yes.
Tarehe 25 ya mwezi huu wa Novemba.
Alright.
Bana, tunaanza msafara. Tutakuwa maeneo ya Shanzu, tutakuwa pia maeneo ya Mtwapa na pia tutakuwa maeneo ya Kikambala tarehe 25 kuanzia saa 8.
Alright. Okay.
Kwa hisani ya Guinness Smoooth na bia mpya kabisa ya Rockshore.
Na vile vile nasikia kutakuwa na watangazaji pale nani na nani nani vile.
Sana sana sana, watu waje kwa sababu Yuge Bwize atakuwa yuko ndani, Rosetta Abdalla atakuwa yuko ndani na presenters karibu wote wa Mo Radio watakuwa wako ndani pale vile.
Okay. Okay. Pale kwa muziki kunasemaje?
Kwa muziki sasa tarehe 26 tutakuwa tuko ndani ya Kilifi, Kilifi Kusini Tavern pale vile kuanzia saa 1 mpaka asubuhi.
Okay. Alright.
Yote ni kwa hisani ya bia za Guinness Smoooth na Rockshore jamani. DJ Carls atakuwa yuko ndani.
Okay.
DJ Gascon atakuwa yuko ndani.
Okay.
Washera Ndisho atakuwa yuko ndani. Yuge Bwize atakuwa yuko ndani.
Okay.
Wanahabari, watangazaji wote wa Mo Radio watakuwa wako ndani ku make sure kuna burudani. Alafu kuna mambo mengi sana ya kupeana. Goodies, goodies, goodies mazuri.
Hayo umesikia wewe mwenyewe kutoka maeneo ya Mo Radio hapa, tamasha kubwa tena sana hii weekend. Kwa hivyo uanze kujitosa na tupatane pale ndani kwa hisani ya EABL na Mo Radio.
Yes. Kwa hisani ya EABL na Mo Radio, watu waje.
Baba tulia, mimi ndo nafanya hizi habari.
Naonekana kwa TV.
Waonekana, tulia hapo, mimi ndo nafanya hizi habari.
Basi watu waje hivyo hivyo. Hata mimi naonekana.
Tulia, alafu ngoja toa mkono wako kwa mfuko wangu brother.
Uonekana.
Toa mfuko.
Kuna wale.
Tulia bana. Kadra narudi ndani, narudi na Kadra, kadra, kadra.
Kuna bundi. Watu waje fresh.
Shukrani. Jamani tulieni bwana, mimi hata sina pesa.
Sijaongea.